Asubuhi ya kuamkia leo hii kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikieleza kuwa Mdude Nyagali maarufu kama Mdude Chadema ameweza kufuatwa na jeshi la polisi nyumbani kwake na kushambuliwa na hivyo kuchukuliwa tena na kuondoka, ambapo mpaka hivi sasa haijulikani ni sehemu gani ambapo ameweza kupelekwa. Taarifa hizo zimekuwa zikisambaa kwa ukubwa zaidi pamoja na video fupi ambayo ikionyesha damu ikiwa imemwagika chini, ikielezwa kwamba ni damu ambayo imemwagika kutoka kwenye mwili wa Mdude Nyagali baada ya kushambuliwa na watu hao ambao walijitambulisha kama ni maofisa wa jeshi la polisi ambao walifika nyumbani kwake. Lakini kabla ya siku ya leo hii ama kabla ya tukio hili kutokea, kupitia ukurasa wake wa X, Mdude Nyagali Chadema aliweza kuandika ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo: Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya wanatafuta nyumba ninayoishi, sijui wanataka kuja kutambika au kuniteka. Wamemuambia mmoja wa wanachama wetu kwamba tunaomba utuoneshe nyumba tu anayoishi Mdude, tutakupa pesa. Alipowauliza anakosa gani, wamekwepa kusema. Yaani wamefikia hatua ya kutoa rushwa ili waoneshwe ninapoishi. Namba zangu za simu ziko ofisi ya RPC na RCO Mbeya. Wao kama wanaona kuna tuhuma dhidi yangu, si wanipigie niende? Kwa nini wananiwinda na kunivizia? Kama lengo lao ni kuniteka, na waapia mbele za Mungu watatangulia kabla yangu. Hata hivyo nimemwambia aliyenipa taarifa nitumie namba ya huyo askari nimpigie simu mwenyewe moja kwa moja. Mdude Nyagali 7 mara 70 sumu ya Nyigu. Ameweza kuandika hivyo Mdude Nyagali maarufu kama Mdude Chadema, ambaye inadaiwa siku ya leo hii ameweza kukamatwa, na siku kukamatwa tu ameweza kushambuliwa kiasi cha kwamba kuvuja damu nyingi. Watu wengi walikuja wakakomenti hapa katika ukurasa wa Mdude Nyagali pale katika mtandao wa X. Na huyu anaitwa Siasa Safi Nyegere aliandika, tusikubali kukamatwa kizembe kamanda, mimi bora nife papo hapo, dharau hizi. Mwaipopo SNR anaandika hivi, kaka Mdude Nyagali, hatuwezi kuwafungulia mashtaka hawa wauni, mfano kilichotokea pale Kisutu, Muliro hawezi kushtakiwa na wahusika wengine kwa majina yao. Huyu alikuwa anamuuliza Mdude siku hapo jana. Manolo anasema natamani nipate mabomu ya Al-Shabaab au Boko Haram niyatendee haki Central Police mikoa yote. Nafikiri hata Al-Shabaab pale Somalia si waasi, walidhulumiwa haki, hata M23 pale Goma vivyo hivyo. Tumefika huko bwana Manolo, mbona mawazo ambayo yanatishia amani ya taifa? Amani yetu ni tunu, tunapaswa kuhakikisha kwamba tunailinda kwa gharama yoyote ile. Haipaswi kuja sababu yoyote ambayo inaweza kuiharibu amani. Unapoona kuna ugumu hivi kuitafuta amani, basi ujue ni ngumu duniani kote, ipo hivyo hivyo. Hata ikitokea hapa Tanzania amani imevurugika kidogo, inaweza ikawa ni rahisi sana kuivuruga amani, lakini kuirudisha inaweza ikawa ni ngumu sana. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba katika mazingira yote ambayo tunakuwa tunazungumza, katika kila kitu tunachozungumza, kila mmoja asimame katika mstari kwamba kwa yote yanayotokea, amani yetu ndiyo kitu ambacho kinatufanya tukae kwa amani. Ikitokea vurugu hapa, wanapata mateso wote, lakini watakao kuwa wakiumia zaidi ni wanawake, watakaoumia zaidi ni watoto. Watoto walikuwa wana ndoto zao ambazo pengine ndani ya siku kadhaa wanatamani kuja kuzitimiza hapo mbeleni, lakini tuna uwezo wa kuzikatisha kutokana na vurugu ambazo zitaweza kutokea. Watashindwa kwenda shule, muda utazidi kwenda, watapoteza maisha kwa sababu hawawezi kukimbia, waende wapi? Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba kwa yote tunayozungumza, amani tunaipatia kipaumbele. Hamna kitu ambacho kinalindwa na kina thamani ulimwenguni kama amani, kwa sababu amani ikiwepo lazima shughuli za kiuchumi zitakwenda. Amani ikiwepo, shughuli za kimichezo zitakwenda. Amani ikiwepo, kila kitu kitakwenda vile ambavyo inapaswa. Lakini kama amani haipo, basi vyote vinasimama na tunaanza kuitafuta amani, kitu ambacho ni kigumu. Tazama mazingira yote ambapo vurugu zinatokea, nenda Somalia, nenda Sudan, nenda Kongo.
Zunguka maeneo yote ambayo vurugu zipo, utagundua ni miaka miongo inazidi kusogea amani ipatikane. Kwa tuhakikishe kwamba amani yetu inalindwa kwa gharama yoyote ile. Lakini tunaamini jeshi la polisi mkoani Mbeya litaweza kutoa taarifa kwamba Mdude ameshikiliwa na jeshi la polisi au la. Hii ni Mbayu TV, ni kusihi kama bado haujasubscribe katika YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupatia wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Uwe na siku njema.